On the corner.
Okay, karibu tena mpenzi wa Cheni Online TV. Cheni Online TV kazi yake sio kukupa burudani tu, vile vile tunatoa elimu kwa vijana wetu ambao wanaonekana kwenda tofauti na maadili ya Kitanzania. So leo issue ambayo imenileta hapa katika hospitali ya KAM, ipo maeneo ya Ilala mkabala na Amana Hospitali. Tumekuja tumuone dokta aweze kutuelezea yale madhara ambayo unaweza ukayapata pindi utakapojihusisha na mapenzi kinyume na maumbile, of course, kama alivyofanya dada yetu Amber Rutty. So tuko hapa kwa ajili ya kukupa wewe elimu na wengine ambao bado wanaendeleza mapenzi kinyume na maumbile. Niko na dokta hapa. Dokta, habari yako?
Salama tu habari.
Salama kabisa. Kwa majina?
Mimi naitwa Dr. Mboya.
Mboya. Okay, Dr. Mboya ni nadhani ni mkongwe katika kazi hizi, na nia yetu na madhumuni kuja hapa kwako uweze kutuelezea japo kwa uchache yale madhara ya watu ambao wanajihusisha mapenzi na mapenzi kinyume na maumbile. Ni madhara gani wanaweza wakayapata kupitia vitendo wanavyovifanya?
Madhara ni mengi. Kwanza magonjwa ya zinaa, kama unaweza kupata virusi vya ukimwi HIV. Alafu pia wote wawili, yani mwanaume mwanamke. Alafu mwanamke anaweza kupata inaitwa rectal prolapse. Yani rectal prolapse, yani zile sehemu za nyuma za kujisaidia, wanasema ile puru inatoka nje. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu kujirudi. Kwa pale inamwathiri kisaikolojia. Alafu pia anakuwa anashindwa kufanya kazi zake kama kawaida. Alafu pia kwa mwanaume anaweza kupata njia ikaziba.
Njia ya mkojo ile.
Njia ya mkojo ile inaweza kaziba kutokana na ile njia inakuwa anapita haja kubwa. Sasa ile haja kubwa ile inaweza ikapenya ikaziba kwa sababu wanatumia bila kinga.
Sawa.
Kwa hiyo madhara mengine ni hivyo, vidonda, maumivu.
Okay. Na unaweza ukapata madhara hayo kwa muda gani ukijihusisha? Je, unapojihusisha kwa muda mrefu au pindi tu pale unapoanza na madhara hayo unaweza ukayapata?
Inategemea. Inategemea, uweze ukagarantii sijui kwamba leo fanya leo upate leo. Na nyingine ni long process. Kwa kuziba inachukua muda sana, ila kuna wengine kutokana na maumbile yao haichukui muda. Kwa yani sio sahihi hivyo.
Kwa hiyo na tukizungumzia katika mfumo wa kutoa haja kubwa pale anapokuwa amejihusisha kwa muda mrefu, inakuwaje pale pindi anapoenda kutoa haja kubwa kwa mwanamke?
Unajua kule kuna misuli fulani inaitwa muscle sphincter, huwa inasaidia kwenye kuzuia na haja kubwa wakati inatoka. Kwa hiyo ile huwa inalegea. Kwa hiyo wakati mwingine inaweza kaja haja kubwa bila yeye kujita.
Okay, na kuna wanasema kwamba unapojihusisha na vitendo hivyo, kuna amini unafikia wakati unashindwa kuzuia, kwa maana huwezi kufanya kazi za nguvu kutokana na nguvu nyingi waga zinatoka kupitia mini sehemu za nyuma. Ni kweli juu ya jambo hili?
Ni kweli.
Kwa maana mtu unapojihusisha na vitendo hivi totally, kwa maana kazi za ngumu huwezi kufanya. Tuzungumzie labda kwa vijana wa kiume ambao kwa lugha fasaha inaweza ukasema ni mashoga. Kwa hiyo inaweza kawa ni matatizo kwao, sio?
Matatizo yanafanana yote. Kwa hiyo hilo swala ni sahihi kabisa kwamba ile ndio inayosukuma ile pressure ya kubeba kitu. Kwa hiyo yani hata kama ni hata chafya tu, wakati mwingine ikizidi sana, ukipiga tu chafya kutokana na tumbo misuli inakaza. Kwa hiyo na hewa ile haistahimili, unakuta inasukuma.
Okay. Na kuna madhara gani pindi pale kijana wa kiume anapoamua kuacha manii yake katika zile sehemu za mwanamke, kwamba amefanya kinyume na maumbile, sasa amekuja kumwachia yale manii? Kuna yale manii, kuna sehemu ambayo anaenda kukaa kujijenga, au yanaweza kumharibia kitu gani ile yanapokaa tumboni katika mfumo ambao sio sahihi?
Kwa kweli kwa hilo kwamba inaingia ndani hadi haifiki tumboni, maana yale mazingira inafika tu sehemu lakini inatoka. Ile sidhani kama inaishi kwenye hiyo.
Haina effect yoyote yale manii pindi anapomwachia mwanaume, kijana wa kiume anapomwachia mwanamke, hamna effect yoyote ambayo anaweza akaipata mtoto wa kike?
Sidhani kwa sababu ana hiyo haitatoka tu wenyewe.
Na tunapozungumzia swala zima la ukimwi, upataji wa ukimwi ni kwa jinsi gani kijana wa kiume na wa kike wanaweza kuathirika? Ni ile friction ambayo inatokea pale au?
Madhara ya virusi ni makubwa kutokana na sehemu ile ni ndogo, yani sio sahihi kuingiliwa.
Kwa hiyo afu ni laini. Kwa hiyo kwenye virusi pale ni rahisi zaidi kutokana na mchubuko, ni rahisi kutokea pale.
Okay, asante sana Dokta. Umesema Dokta Dr.
Mboya.
Mboya. Asante sana. Hiyo ndio elimu ambayo nakuletea wewe kijana ambaye unajihusisha na vitendo hivi, tukipitia dada yetu ambaye amedhalilisha amini utamaduni wa Mwafrika kwamba kufanya mapenzi kinyume na maumbile. Hapa namzungumzia Amber Rutty, na hiyo ndio elimu ambayo imetoka kwa Dr. Mboya. Sasa kama wewe unaendelea, basi endelea kufanya haya mambo, na haya ndio madhara ambayo unaweza kuyapata kutoka kwa dokta moja kwa moja. Tumeamua tukufikishie elimu hii na hili limfikie moja kwa moja dada yetu Amber Rutty na wengine wote ambao mnajihusisha kufanya vitendo hivi vya mapenzi kinyume na maumbile. Mimi jina langu ni Suma PhD, yani Suma PhD. Ni follow kwenye Instagram pale utakuwa umetisha zaidi. Dokta, uko kwenye Instagram, mitandao ya kijamii?
Na hapa mimi sina.
Basi asante sana, tulikuwa katika dispensary ya Kama Ilala, paipo mkabala kabisa na Amana. Kwa hiyo unaweza ukaja hapo ukapata huduma nzuri kwa ushauri zaidi. Unaweza ukaja ukamwona Dr. Mboya hapa akakushauri na mambo kibao na huduma unaweza ukazipata. Asante sana, mimi nawe tuonane siku nyingine.